Aweze kuuza mazao yake kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo ukitaka kuangalia, sisi kama wizara hii tutagusa kila mahali, kutoa elimu kwa wananchi kule ambapo tuna walimu wachache, tunaweza tukatumia TEHAMA tukafikisha elimu ile. Mwalimu mmoja wa sayansi anaweza akafundisha Tanzania nzima. Daktari mmoja bingwa anaweza akatoa ushauri kwa wananchi walio wengi Tanzania nzima. Kwa hiyo na tunakwenda mawanda yetu sisi ni mapana sana. Makusanyo yote ambayo tunajisifia ni mifumo yetu ambayo tunatumia. Ndio maana nasema sisi itakuwa ni wizara nyeti na wizara ya kimkakati ya kuhakikisha kwamba haya yote yanafanyika. Na mimi wanahabari mtaona, na nyinyi huko kwenye jamii watu wanajua sasa hivi biashara imehama. Biashara ya kuta nne sasa hivi nayo inazidi kupungua. Ukiangalia sasa hivi katika dunia pamoja na hili janga la corona, makampuni yaliyofanya vizuri yakapata faida kubwa yalikuwa ni makampuni ya mitandao. Na sisi Tanzania tunapiga hatua. Kuna vijana wabunifu sasa hivi hawakodishi frame. Anaagiza bidhaa zake nje ya nchi, anafikisha bidhaa zake nyumbani, anapiga picha, anaposti kwenye mtandao, anauza kupitia mtandao. Ukikubaliana bei naye, anamtuma bodaboda, anakuletea bidhaa yako nyumbani, unamkabidhi hela kwa Tigo Pesa au sijui mifumo yetu ya pesa. Unaona pale kwamba yule mfanyabiashara hahitaji frame, hahitaji leseni ya kuendesha na wala hata kuja kugombana na TRA kokote. Kwa hiyo hiyo yote ndio naongelea masuala ya biashara mtandao. Kwa hiyo tumeanza kama nchi, tunatakiwa kutengeneza mazingira wezeshi, lakini na sisi kama serikali tuangalie jinsi gani kama serikali tunaweza tukapata kodi kutokana na biashara hizo.
Mheshimiwa Waziri, lingine pia umezungumza kwamba tusitekeleze majukumu yetu katika taasisi yale ambayo tumepewa kutekeleza. Tuwe wabunifu, tengeneze vya kwetu vya ndani, hasa vifaa vya TEHAMA wananchi waweze kutumia hapa nchini kwa bei rahisi zaidi. Hili kwa wizara yako umejipangaje sasa?
Sisi katika wizara mpya hatusubiri kutumwa kazi. Tumesoma ilani ya uchaguzi imesema vizuri kwamba tuongeze wigo wa mawasiliano, tuongeze matumizi ya internet. Hatutaweza kufanikiwa kama wananchi watashindwa kumudu kununua simu janja na vitu na kupita mpakani. Na hili sisi kama tumeliona na ndani ya wizara tumeshaanza mchakato wa kuweka mazingira wezeshi ya kuanzisha viwanda vyetu ndani ya nchi ambao vitaanza kutengeneza simu janja, na huu utaratibu umeshaanza, na tunatarajia kujenga kiwanda kimoja kule Mwanza ambacho kitakuwa kinafanya zinazalisha hizi simu janja. Na nitoe rai kwa jamii, kwa Watanzania ambao watakuwa wanatusikiliza kwamba mfanyabiashara yoyote au mwekezaji yoyote ambaye ana nia ya kuwekeza kwenye TEHAMA aje katika wizara yetu, na sisi tutampa ushirikiano wa 100% kuhakikisha kwamba tunatengeneza bidhaa za TEHAMA ambazo zinaweza zikatumika ndani ya nchi ili wananchi wengi waweze kupata simu janja kwa gharama nafuu. Lakini tunawaalika wabunifu. Tumeona kwamba, na nimetoka kuliongelea hapa, mitandao hii mikubwa ya kidunia nayo inahatarisha usalama wa dunia. Tuna mitandao mikubwa. Umeona kwamba imeweza kumwathiri rais wa nchi moja kubwa sana. Sasa inaweza ikaja hata athiri nchi nyingine. Kwa hiyo ni lazima sasa na sisi kama nchi tuanze kuwa tufikirie tuwe na mitandao ya kwetu ambayo itakuwa ya Kitanzania, ina malengo yale yale na sisi ambayo tutaipeleka nje ya dunia, lakini itakayohakikisha kwamba tunakuwa salama kama nchi.
Na lingine katika mazungumzo yako pamoja na kufanya ziara kwenye taasisi, na umetoa baadhi ya maelekezo kwa taasisi yako tena leo kwa msisitizo, lakini tumeona kwamba unataka kuifanya wizara yako kuwa wizara ya wananchi, kama ambavyo serikali ni serikali ya wananchi, kwamba tusisubiri watendaji mteja kuja ofisini kutuhudumia, ila tutumie mifumo ya TEHAMA kumhudumia mteja kule aliko. Hili na yenyewe unamaanisha nini?
Tunachotaka kusema kwamba Mheshimiwa Rais anataka kuona kwamba badala mwananchi kufunga safari kwenda ofisi ya serikali kwenda kuulizia anapaswa kulipa kodi kiasi gani, hiyo taarifa iweze kumfikia mwananchi kupitia katika simu yake ya kijanja, naye aweze kulipa hiyo kodi ya serikali kupitia katika mfumo hii ya kimtandao. Mwanafunzi anataka kuangalia matokeo yake, hahitaji kwenda shule aliyokuwa amesoma. Anaweza kuingia katika mitandao aweze kupata hiyo taarifa. Mkulima vile vile aweze kupata taarifa kuhusiana na masuala ya mbegu, aweze kupata taarifa kuhusiana na mbolea, aweze kupata taarifa kuhusiana na hali ya hewa, aweze kupata taarifa kuhusiana na masoko. Hiyo ndio ambayo tunataka tujikite kuhakikisha kwamba asilimia zaidi ya 70 ya huduma ambazo tunazitoa kama serikali Tunakuwa na matumizi ya TEHAMA ili kumpunguzia mwananchi bugdha ya kwenda kuzipata zile katika taasisi za serikali. Na mimi kama waziri sitaona fahari kuona kwamba misururu ya wananchi katika ofisi za serikali kupata huduma. Tunataka sasa, kwa sababu sisi wizara yetu mtambuka, tutakaa na zile wizara husika kuangalia jinsi gani tunaweza tukatumia TEHAMA kupunguza urasimu wa wananchi kuweza kupata huduma, lakini mitandao ya TEHAMA itatusaidia sisi kuongeza uwajibikaji na ufuatiliaji wa watendaji wetu ndani ya serikali. Kwa hiyo tumeona kwamba haya matumizi ya TEHAMA yanaweza kasaidia sana kuboresha utoaji huduma ndani ya serikali.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.